إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه فقد فاز المتقون. إخوة الأحبة، مشاهدي الكرام، هكذا حج الصالحون. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumswalia au kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, nikuhusieni kadhalika nami nikihusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika waliofuzu na kufaulu ni wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Mpendwa mtazamaji, tunaendelea na kueleza hija za waja wema. Hakadha hajja salihun, hivi ndivyo walivyohiji waja wema. Na leo tupo katika halaka ya sita katika mtiririko wa halaka zetu hizi za hija ya waja wema. Katika kipindi kilichopita, kwa kukumbushana, ilikuwa tunazungumzia quwwatul ibada, nguvu ya kutekeleza ibada, azma ya kweli katika kutekeleza ibada. Tukamuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama namna gani aliutumia muda, namna gani aliitumia fursa, lakini ikiwa lengo ni pamoja na kwamba anajikurubisha kwa Allah Jalla wa Ala, lakini anatufundisha sisi ummati wake ili tuchukue kwake Mtume sallallahu alaihi wasallama mfumo na utaratibu mzima wa ibada. Na ndipo aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na ibada zote alizofanya akasema, litaakhudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi mfumo na utaratibu mzima wa ibada yenu ya haji. Ndugu zangu katika iman, tulizungumza vile vile katika kipindi kilichopita kwa kukumbushana na vile vile kama kukamilisha kwamba wengi miongoni mwa mahujaji hawathamini wala hawatambui kwamba wako katika eneo gani, lakini katika masiku yapi, na pahala hapo panahitaji heshima ya namna gani, panahitaji utukufu wa namna gani. Tumewahi kutanguliza katika vipindi vilivyotangulia kwamba mahujaji wanatakiwa watukuze katika maeneo hayo, wayatukuze haya maeneo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyatukuza, bali si maeneo tu, na vile vitu ambavyo vimethibiti utukufu wake. Na hii ni dalili ya uchamungu kama asemavyo Allah Tabaraka wa Ta'ala, dhalika wa man yu'azzimu hurumati llah. Hivi ni kwamba wale wenye kuyatukuza yale mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyatukuza, au wa man yu'azzimu sha'air Allah, na wale wanaozitukuza nembo na alama ambazo Allah Jalla wa Ala ameziweka kama ni nembo na alama za Uislamu, fa innaha min taqwa alqulub, kufanya hivyo ni katika dalili za uchamungu wa mtu, ni dalili ya kwamba moyo wake mtu ni wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unakwenda au unataraji kwenda katika ibada ya hija, lazima uyatambue haya kwamba Makka ni eneo tukufu, na ndiyo maana likawekewa baadhi ya miko, hata zile mahdhurati al-ihram, yale mambo ambayo mtu amekatazwa kuyafanya kama vile kukata kucha, kunyoa nywele, kukata mti, kuwinda, kuokota kitu ambacho kimepotea pale au kimetupwa na mtu. Hivi vitu vyote ni kukuonyesha kwamba mji wa Makka una masharti na miko yake maalum ambayo inatakiwa mtu uizingatie. Fa kaifa kukaa kwenye maeneo kama haya ukawa wewe muda wako mwingi unaotumia katika qila waqala, katika porojo, katika kuteta, katika kusengenya, kwa hakika utakuwa umehasirika hasara iliyokuwa kubwa sana. Nasalullaha an yahfadhana wa iyyakum. Tunamuomba Allah atuhifadhi na atulinde sote kwa pamoja, tusiwe ni katika watu wenye kuelewa uelewa uliokuwa mbaya. Ndugu zangu katika imani, inatakiwa kwa haji an yuahida nafsahu min awwali lahdhatin, ayahidi au aweke azma katika nafsi yake tangu pale anapoweka azma ya kuanza safari, tangu pale anapoondoka nyumbani kwake amepanda kipandwa kwa ajili ya kwenda katika ibada ya hija, aweke azma katika nafsi yake ala alquwwati fil ibada wa mujahadati nafs, kwamba aweke azma ya kutekeleza ibada kwa nguvu na kupambana na nafsi yake katika swala zima la ibada. Asa an yakuna min almaqbulina almuqarrabin, huenda kwa kufanya hivyo akawa ni katika wale ambao watakuwa ni wenye kukubaliwa hija zao na wakawa wamewekwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wamepata fursa ya kusamehewa madhambi yao. Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullah ana maneno yake, anasema katika kitabu chake akasema, waqad kana salafu, ilikuwa wema waliotangulia, yuwadhibuna fil hajj, wanadumu katika ibada zao za hija, wanadumu katika nini? Ala nawafili salah, katika swala zao za sunna.
Yani pamoja na kwamba upo katika ibada ya hija, hii ndiyo fursa ya kukithirisha ibada za sunna. Na hasa hasa nikupe dokezo moja. Ukitazama fursa ya kuwa katika msikiti mtukufu wa Maka, msikiti ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea kwamba swala moja katika msikiti wa Maka, katika Al-Haramul Makki, swala moja ni sawasawa na swala 100,000 katika misikiti mingine. Hii tu ndugu yangu katika imani inatosha kukuhamasisha kwamba uhakikishe kwamba swala za sunna za ziada, pengine kwanza zile sunanu rawatib hazikupiti zile ambazo zinafungamana na swala, lakini qiyamul layl, lakini swala kama duha na nyinginezo, hakika ukikithirisha ndivyo kadri unavyozidi kukithirisha katika mizani yako. Anasema kana salafu yuwadhibuna fil hajji ala nawafil sala wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yuwadhibu ala qiyamil layl ala rahilatihi fi asfarihi kulliha wa yutiru alaiha. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa swala zake za usiku anaziswali tena akiwa katika kipandwa chake, sawa sawa anakuwa yuko safarini, lakini pia katika sunna ambazo Mtume sallama hakuziacha la hadharan wala safaran ni swala ya witri. Thumma dhakara ba'd al-athar. Ibn Rajab baada ya kueleza haya akataja baadhi ya athari ambazo tumezitaja huko nyuma. Waqala salamullahi ala tilka al-arwah, akataja athari za wema waliokopi kwa Mtume sallama mfumo mzima wa ibada, na wakajipinda wakajua thamani ya kufanya ibada katika maeneo hayo. Akasema salamullahi ala tilka al-arwah, amani ya Allah subhanahu wa ta'ala iziendee nafsi zile na roho zile za waja wema waliotangulia. Rahmatullahi ala tilka al-ashbah ma mithluna wa mithluhum illa kama qala al-qailu nazalu bimakkata fi qabaila hashimin wa nazalat bil baidai ab'ada manzilin. Anaeleza namna ya nguvu katika ibada zao, vile walivyokuwa wakijipinda wakitumia muda wao wote katika swala zima la ibada, wakimwiga Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakijikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wamekuja katika mji wa Makka, wakafika katika maeneo ambayo ni maeneo matukufu ambayo wameishi viumbe watukufu, wamekanyaga viumbe watukufu ambao ni mitume na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, katika jangwa hili ambalo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amelielezea, ambalo lilikuwa halina chochote, lakini Allah jalla wa ala akalitukuza kwa kuweka nyumba yake iliyokuwa tukufu. Waqala Ibn Muflih bata inda al-Imam Ahmad rajulun fawada indahu ma. Angalieni waja wema walivyokuwa katika mlango mzima wa ibada. Kwa Imam Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullah, alijiwa na mgeni mmoja. Kuna mtu alimtembelea Imam Ahmad. Imam Ahmad akamwekea maji. Ilipofika usiku wanakwenda kulala, akamwekea birika la maji. Qala ar-rajul falam aqum bil-layl. Huyu bwana sahibu al-qissa anasema mimi sikujaliwa kuamka usiku, kwa hiyo akalala mpaka alfajiri. Walam asta'mil al-ma, wala maji yale ambayo Imam Ahmad ameniwekea sikuyatumia. Falamma asbahtu qala li, nilipopambaukiwa asubuhi nimeamka, akaja kuniamsha ananiambia lima lam tastamil alma, kulikoni, mbona hujayatumia maji? Fastahaitu wasakatu, nikaona haya na nikanyamaza. Imam Ahmad anamuuliza kwa nini nimekuwekea maji wala hujayatumia? Nikaona aibu na nikanyamaza, kwa sababu alilala usiku mzima wala hakuamka. Faqala subhanallah subhanallah ma sami'tu bi sahibi hadithin. Imam Ahmad anashangaa, anasema subhanallah, mimi sijapata kusikia mtu ambaye ni mtu amebeba hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yaqumu billayl, eti analala usiku mzima wala hanyanyuki. Nasallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo hawa ni waja wema ambao walitumia muda wao katika swala zima la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faya hujaja baitillah, enyi ambao ni mahujaji watarajiwa mnaokusudia kwenda katika nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hujju kama hajja salihun, tunaomba au tunatarajia mkahiji kama vile walivyohiji waja wema. Wajtahidu fil ibadati kama jtahada salihun, jitahidini katika ibada, katika swala na ibada mbalimbali za kukurubisheni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama walivyojikurubisha na kujitahidi waja wema waliotangulia. Fa innama hiya ayamun yasira yushiku an tanqadhi, ni masiku machache sana ambayo yanaondoka mara moja, na yanapoondoka, wa rubbama la yatayassaru laka akhi alhaj tikraraha, inawezekana usipate fursa ya kuweza kurudia na kuyarudia masiku kama hayo. Haya ni mambo ambayo ni ya msingi sana kuyazingatia, alquwwatu fil ibada. Lakini vile vile katika mambo ambayo tunapenda kuhusiana, tunapenda kuwahusia mahujaji wale ambao wanakusudia kwenda katika nyumba tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lengo la haj, qillatul kalami fil hajj illa min dhikrillahi azza wa jalla, uchache wa maneno. Jitahidi kuwa ni mchache wa maneno, illa min dhikrillahi azza wa jalla, isipokuwa maneno yako yawe ni ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitanukuu baadhi ya athar katika masala mazima ya wajawema, mfano wetu au tunakwenda tunazungumza, kauli mbiu yetu ni kwamba ni hija ya wajawema. Vipi ilikuwa hija ya wajawema? Kwa hiyo tutapata baadhi ya nukuu katika athari za wajawema waliotangulia, namna gani walichunga vinywa vyao, namna gani walifunga ndimi zao walipokuwa katika ibada ya hija. Qala al-Jariri, ahrama Anas ibn Malik min dhati irqin qal fama sami'nahu mutakalliman illa bidhikri llahi hatta hal faqala ya ibn akhi hakadha al-ihram. Maneno hayo utayapata katika At-Tabaqatul Kubra mujalladi wa 7 safha ya 22. Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu wa arda alihirimia ibada ya hija min dhati irq. Dhati irq ni miqat ya watu wa Madina, akahirimia ibada ya hija. Qal sahibu al-qissa anasema fama sami'nahu mutakalliman, hatukuwahi kumsikia akizungumza neno lolote, illa bidhikrillah, isipokuwa maneno yake ilikuwa ni dhikri, ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, hatta halla, mpaka akamaliza ihram yake, yani akafanya ibada ya hija mpaka akamaliza. Qal, alipomaliza akasema yabna akhi hakadha al-ihram, mtoto wa ndugu yangu, hivi ndivyo inavyotakiwa ihram. Manake ukiingia katika ibada basi uwemo kweli katika ibada, kinywa chako, muda wako ushughulishwe na ibada na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Mansur ibn al-Mu'tamir, kana Shuraih wa huwa ibn al-Harith al-Qadi idha ahrama kaannahu hayyatun samma. Shuraih al-Qadi ni miongoni mwa watu wanaotajwa katika zuhudi na uchamungu na ibada, na yeye vile vile katika habari zake anaeleza inaelezwa katika habari zake ilikuwa idha ahrama, pindi anapokuja katika ibada ya hija, anapohirimia, kaannahu hayyatun samma, anakuwa kama vile ni joka lisiloweza kuzungumza chochote, kimya, yuko katika kutekeleza lengo lilomleta katika mji mtukufu wa Makka. Waqala Nafi'u maula ibn Umar, na mtumishi Nafi' ni mmoja katika watumishi wa Ibn Umar, anasema laqad adraktu aqwaman, hakika mimi zama zangu nimewadiriki watu ambao yatufuna bihadha albayt, wakifanya tawafu katika nyumba hii tukufu, kaanna ala ruusihim at-tayra khushaa, kana kwamba juu ya vichwa vyao pana ndege, kwa unyenyekevu walionao. Yani mtu ambaye juu ya kichwa chake ametua ndege, anaogopea kwamba akitikisika kidogo yule ndege ataruka. Basi vile khushui walizokuwa nazo ni kama mtu ambaye juu ya kichwa chake kumetua ndege. Wanapokuwa katika ibada ya hija, wanapokuwa wakitufu. Leo hii tazama vurugu na fujo na matatizo yaliyopo katika sahanul mataf. Watu wengine husukumana, wengine wameshughulishwa na kupiga picha, wengine wameshughulishwa na manyimbo na vitu mbalimbali ambavyo havikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani ukitazama watu wako katika tawafu utadhani labda pengine wako katika soko fulani, wako katika vurugu fulani, hakuna utaratibu. Nasalullah salama wal afia. Kwa hiyo wewe ambaye unakwenda katika ibada ya hija, katika mambo ambayo ni ya msingi kuyazingatia ni kwamba lazima kwanza ujifunze ibada ya hija namna gani ifanywe, ili uweze kutekeleza ibada kama alivyoitekeleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waqala Ata'un tuftu waraa ibn Umara wa ibn Abbas falam asma ahadan minhuma. Ata anasema mimi nilifanya ibada nikiwa pamoja na Ibn Umar, nikiwa pamoja vile vile na Abdullah ibn Abbas, falam asma ahadan minhuma yatakallam fi tawaf, sikumsikia yoyote miongoni mwao akizungumza hali ya kuwa yupo katika ibada ya tawaf. Waqala Urwa ibn Zubair, Urwa ibn Zubair vile vile naye anasema khatabtu ila Abdullah ibn Umar ibnatahu wa nahnu fi tawaf. Asema nilikuwa katika ibada ya tawaf nikiwa pamoja na Abdullah ibn Umar. Wakiwa katika tawaf, Urwa ibn Zubair akamueleza Abdullah ibn Umar habari za kumchumbia mwanae. Wa nahnu fi tawaf, hali ya kuwa tuko katika tawaf. Fasakat, Abdullah ibn Umar akanyamaza, hakuzungumza chochote. Walam yujibni bikalima, wala hakunijibu, hakunirejeshea neno hata moja. Fakultu law radiya la ajabani, nikaiambia nafsi yangu kwamba kama angelikuwa ameridhia mimi kutaka kumchumbia binti yake basi angenijibu. Wallahi la uraji'uhu fiha bikalimatin abada. Akaiweka azma ndani ya nafsi yake kwamba sitomfuata kumwambia neno lolote kuhusiana na habari hii. Kwa hiyo yeye alichokitafsiri katika mawazo yake kwamba kule kunyamaza kwa Abdullah ibn Umar ni kwa sababu hakuridhia habari ya yeye kumposa binti yake. Faqudira lahu an sadara ila almadinati qabli, ikakadiriwa kwamba Abdullah ibn Umar akaondoka akarejea katika mji wa Madina kabla ya Urwa ibn Zubair hajarudi Madina. Thumma qadimtu, kisha mimi nikarudi kutoka Maka nikarejea Madina. Fadakhaltu masjid ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam, nikaingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fasallamtu alayhi wa addaitu ilayhi min haqqihi ma huwa ahluhu faataituhu wa rahaba bi. Asema nikafika katika msikiti wa Mtume sallama nikamsalimia Abdullah ibn Umar. Baada ya kumsalimia alafu nikampa haki yake kwa nafasi yake, kisha akanipokea na kunikaribisha. Waqal mata qadimt, anasema kuniuliza umekuja lini ewe Urwa? Faqultu hadha hina qudumi, nikamwambia muda huu hasa ndio kufika kwangu, ndio hivi sasa nimefika. Faqal Abdullah ibn Umar akamwambia akunta dhakarta li Saudata binta Abdullah, hivi kweli wewe ulikuwa umenieleza habari za Sauda binti Abdullah, yani mwanae binti yake? Unakumbuka ulikuwa umenieleza habari kuhusu binti yangu? Wa nahnu fi tawaf, hali ya kuwa tuko katika tawaf. Natakhayalu Allah azza wa jalla baina a'yunina, hali ya kuwa tunamuona Allah tabarak wa taala mbele yetu, wewe unaleta stori za habari za kumposa binti yangu. Wa kuntu qadiran an talqani wa kunta qadiran an talqani fi ghairi dhalika almawtin, ulikuwa na uwezo wa kukutana na mimi katika maeneo mengine yasiyokuwa hayo. Faqultu, nikasema kana amran qudir, ewe Ibn Umar, hili lilikuwa ni jambo ambalo limekadiriwa. Qal fama ra'yuka alyawm, alafu akamwambia haya, rai yako ikoje baada ya hayo ulionieleza, tukiwa katika maeneo ambayo hukupaswa kunieleza hayo kwa sababu ulikuwa na fursa nyingine ya kukutana na mimi katika maeneo mengine, kwa sababu pale ni sehemu kuna jambo maalum limetupeleka, ni pahala pana utukufu wake. Haya, hivi leo una rai gani katika hilo? Qultu ahrasu ma kuntu alayhi qattu, ninapupa zaidi kuliko niliyokuwa nayo katika swala zima la kumposa binti yako. Fadaa ibnaihi Saliman wa Abdallahi fazawajani, anasema akawaita vijana wake Salim pamoja na Abdullah, akamuoza binti yake Urwatu ibn Zubair. Tunajifunza nini hapa katika athari hii? Tunalojifunza ni kwamba unapopata fursa ya kwenda katika maeneo matukufu kama haya, fanya moja lilokupeleka ambalo ni swala zima la ibada. Na ndio maana unamuona Abdullah ibn Umar hakufurahishwa na maneno haya, japo ni kadhia ambayo ilikuwa ni muhimu. Swala la kumposa binti yake, swala la kumwozesha binti yake ni swala ambalo ni ibada, lakini anamwambia pale tulikuwa pahala ambapo sio pahala ambapo pa malengo hayo. Malengo hayo ungeweza kunikuta sehemu nyingine. Ikiwa jambo kama hili Abdullah ibn Umar hakuliona linafaa kulizungumza katika maeneo hayo, vipi stori za kawaida, vipi mazungumzo ya kuwasema watu, vipi mazungumzo ya kuwateta watu? Nadhani bila shaka ni mambo ambayo yako mbali kabisa na maeneo matukufu kama hayo. Ndugu zangu katika imani, Allah Jalla wa Ala katika surati Al-Hajj anatukumbusha, anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, al-hajju ashhurun ma'lumat, ibada ya hija ni miezi maalum, ni miezi maalum yenye kujulikana. Faman farada fihinna al-hajj, atakaye kusudia katika miezi ile kutekeleza ibada ya hija akahirimia, Na hii miezi inayokuwa ambayo Allah ameitaja ni yenye kujulikana, imefafanuliwa na wachuoni wakataja ni mwezi wa Shawwal na Dhulqa'da na yale masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Alhajju ashhurun ma'lumat, hija ina miezi maalum. Faman faradha fihinna alhajja, atakaye nuia na kuweka makusudio ya kutekeleza ibada ya hij, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Maneno haya ili tuyapate kwa undani wake turejee kwa wanazuoni wakubwa wa tafsiri. Al-Allamatu Sa'di rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake ukurasa wa 91, katika tafsiri yake Taisirul Karimur Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan, anasema maneno haya pale maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, ay yajibu an tu'azzimu al-ihram bil hajj, kwamba makusudio ya Allah jalla wa ala anasema mnalazimika kuitukuza ile nia yenu ya haji, wa hususan alwaqi'u fi ashhurihi, na hasa nia ambayo imeingia katika miezi ile ambayo ni miezi ya hija. Watasunuhu an kulli ma yufsiduhu, na mkailinda hija yenu na kila jambo ambalo linaweza likaiharibu. Min arrafath, arrafath akafasiri wa huwa aljima'u wa muqaddimatihi alfi'liyati walqawliyya, ni tendo la mume kukutana na mkewe au yale mambo ambayo yanakuwa ni salamu za kulifikia jambo hilo. Fala rafatha, hususan inda nisa, hasa hasa kwa wanawake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema mwenye kukusudia kutekeleza ibada ya haj, fala rafatha, asifanye mambo kama hayo ambayo ni arrafath, yani aljima'u wa muqaddimatihi. Kisha akasema wala fusuqa, wal fusuq wa huwa jami'ul maasi, asifanye maasi ya aina yoyote. Wa minha mahdhuratul ihram, na katika jumla ya maasi ambayo imekatazwa mtu akishakuwa ameweka nia ya haji ni zile mahdhuratul ihram, ni yale mambo ambayo ametahadharishwa mtu asiyafanye anapokuwa amekwisha hirimia hija, ambayo tuliyataja katika darsa zilizotangulia. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema wala jidala fil hajj. Aljidal wa huwa almumaratu walmunazaa walmukhasama, mambo ya mabishano, mambo ya magomvi, mambo ya husuma. Likauniha tuthiru sharra, kwa sababu mambo haya mabishano na maneno, kutupiana maneno na magomvi ni mambo ambayo yanaamsha shari, watuqi wal adawa, na yanatengeneza uadui baina ya watu. Walmaqsudu min alhajj aldhull walinkisaru lillah, hali ya kuwa tukitazama hija makusudio yake makuu ni kumfanya mtu awe ni mwenye unyenyekevu, ni mwenye kumdhalilikia Allah subhanahu wa ta'ala, na ni mwenye kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kadiri inavyomwezekania, ajiepushe na mambo ya madhambi. Kwa kufanya hivyo ndipo atakuwa ni mwenye kuipata hija ambayo ni yenye kukubalika, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema walhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, na hija ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikubali haina malipo isipokuwa ni pepo. Ndugu zangu katika iman, mpendwa haji mtarajiwa, ukitazama wengi katika mahujaji wameghafilika na huu mwongozo wa wema waliotangulia, wa wema ambao tunazungumza utaratibu wao mzima wa ibada. Wamekuwa ni watu wako katika ibada ya hija. Leo hii unakuta mtu ananyosha ulimi wake katika kila kitu, wengine ni maneno matusi, wengine ni mambo ya magomvi, wengine ni maneno hata kama si matusi na sio magomvi, ni maneno ambayo hayana sababu, ni maneno ambayo kunyamaza kwake ni bora kuliko kuyazungumza. Bali mchana wake alqilu walqal, na usiku wake ni usingizi. Kwa hiyo usiku amelala, mchana ni porojo. Ni vipi mtu huyu atapata muda wa kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Ni vipi mtu huyu atapata muda wa kufanya adhkari na kutekeleza mafundisho ya Mtume sallam? Ni vipi mtu huyu atapata muda wa kusimama usiku kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Hakika mtu mwenye kutekeleza ibada ya namna hii ambayo imechanganyikana na mambo kama haya maovu ni mtu ambaye lam yastashir hurmata zamani wal makan, hajatambua na kuthamini ni wakati gani aliyomo, lakini vile vile ni mahala gani alipo, hali ya kuwa yupo katika fursa zilizokuwa adhimu sana ambazo ni watu wengi wenye kuzitamani na kuzililia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, yatakiwa mwenye kukusudia kwenda katika ibada ya hija an yaj'ala lahu barnamijan, ajiwekee ratiba maalum, ajiwekee program maalum, hasa hasa ya kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala.
Kitabu cha Allah tabaraka wa taala ndio a'dhamu dhikri, ndio dhikri iliyokuwa kubwa. Ukichoka kuswali, kaa soma Qur'ani. Nikukumbushe tu hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na fadhila za kukisoma kitabu chake kitukufu, hii ambayo ndio afdalu dhikri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qaraa harfan fi kitabillah falahu biha ashara, la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Mwenye kusoma herufi moja katika kitabu cha Allah, Mtume anasema falahu biha hasana, anapata jema moja, herufi moja kwa thawabu moja. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na hiyo moja ni mara 10 mfano wake. Kisha Mtume akasema, sikusudii kule kusema alif lam mim ndio herufi moja, lakini alifu ni herufi, lam ni herufi na mim ni herufi. Unaonaje maneno haya? Unaonaje thawabu hizi ukawa unazipata ukiwa katika maeneo matukufu, katika nyumba tukufu ya Allah, katika zama zilizokuwa tukufu ambao ni mwezi mtukufu wa Dhulhijja? Bila shaka utakuwa unachuma kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo jiwekee utaratibu wa kusoma Qur'ani, na ikiwezekana uweke azma kwamba ndani ya masiku haya ya hija nifanye khatma walau moja, niisome Qur'ani nimalize. Lakini kadhalika kushikamana na adhkar ambazo zimethibiti kwa Mtume sallam, adhkari za asubuhi, adhkari za jioni, adhkari za kulala, adhkari mbalimbali unapotembea, ukipanda, ukishuka, ukiwa katika tambarale, ukiona mabadiliko mbalimbali katika mabadiliko ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallam ametuwekea utaratibu na ametufunza adhkari. Lakini vile vile kujiwekea utaratibu wa kulazimiana na dua usiku na mchana, kujiwekea utaratibu katika ratiba zako, uwe ni mwenye kuamrisha mema na kukataza mabaya, uwe ni mwenye kumwelekeza aliyepotea, uwe ni mwenye kumkumbusha aliyeghafilika, na pengine uwe ni mwenye kuwasaidia wenye mahitaji mbalimbali. Inawezekana katika msafara ulionao, katika taasisi uliyokwenda nayo, kuna watu wana mahitaji maalum, wengine ni walemavu, wengine wana shida mbalimbali, wana maradhi, anahitaji pengine kitu fulani, lakini wewe pengine unafahamu kilipo, anahitaji pengine mawasiliano, wewe pengine umejaliwa. Maanake watu wengi wanakwenda kule hajui Kiarabu, hajui Kiingereza, na hizi ndio lugha kuu za mawasiliano. Kwa hiyo ana shida fulani, lakini hawezi kuitatua shida yake kwa sababu hawezi kujieleza. Na wewe uwezo huo unao, itumie, ni fursa ya kuchuma, ni fursa ya kupata malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pambana na nafsi yako katika hayo, ili uweze kuhakikisha kwamba unapotoka katika ibada hii ya hija umeondoka hali ya kuwa pamoja na kutekeleza ibada ya hija, lakini vile vile yako mengi ambayo unakuwa umeyapata katika malipo tofauti na ibada yako ya hija. Nimalizie kwa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni katika wale ambao wanasikia na wakafuata yaliyokuwa mazuri, lakini vile vile kama tutajaliwa kufanya ibada ya hija, atupe hija ambayo ni haju mabrur, lakini vile vile ni hija ambayo itakuwa haina malipo isipokuwa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutaendelea kukumbushana baadhi ya wakafati, baadhi ya mambo yenye mazingatio katika hija za waja wema. Kwa hiyo usichoke kufuatilia kipindi hiki, tukutane katika kipindi kinachokuja biidhnillah. Wassalamu alaykum.